Na mtazamaji, vilevile unavyoona ni kwamba operesheni ya shughuli za kawaida za feri bado zinaendelea kama kawaida tu, lakini vilevile tutaarifiwa kwamba hata wanajeshi wanamaji wanashiriki katika zoezi hili. Vilevile kumbuka kwamba hiyo jana tuliweza kuzungumza na mkurugenzi maneja ama meneja mkurugenzi katika shirika utoaji huduma za feri humu nchini anayetambulika kama Bakari Goa aliweza kusema walitafuta usaidizi kutoka kwa kampuni la kibinafsi ili kuweza kufanikisha operesheni hii ambayo imeng'oa nanga leo katika juhudi za kuweza kutafuta miili miwili ya walioangamia siku ya Jumapili jioni katika mkasa wa feri uliotokea hapa kivukio cha Likoni. Lakini kumbuka kwamba kuna mengi yamekuwa yakichipuka, masuala mengi hasa kuhusu uwajibikaji wa shirika hilo na kuweza kukabiliana na mkasa kama huu, wengi wakiuliza iwapo walichukua njia mwafaka ili kuweza ama kuweza kuangazia swala hilo la dharura. Wengi walioshuhudia kisa hicho wakisema kwamba gari hilo lililokuwa na walioangamia ni kwamba lilichukua zaidi ya dakika 5 kabla ya kuzama. Wengi wakiuliza maswali, je, kama iwapo kulikuwa na wapiga mbizi kwenye feri hiyo MV Harambee wakati ajali hiyo ilitokea? Ni maswali tu mengi tutaweza kutafuta majibu hasa kutoka kwa wasimamizi wa Kenya Ferry.
Tunarudia tena tangazo kwa wale ambao wamesimama karibu na upande ule, naomba tafadhali security wetu kule, ondoeni hao watu ambao wamesimama karibu na ufuo wa bahari kule kando.
Lakini mtazamaji, wacha tu niungane na baadhi ya wadau ambao wameweza kufika hapa kushuhudia operesheni hii inaendelea, na hapa ni Hussein Khalid ambaye ni katibu mkuu katika shirika la Haki Afrika, shirika ambalo linatetea haki za kibinadamu, tuweze kuweza kupata hakika ni yapi wanaweza sema kuhusiana na mkasa huu wa feri. Karibu, uko moja kwa moja kwenye runinga ya NTV. Hebu tueleze mtazamo wenyu kuhusu operesheni hii inaendelea, na pengine tupe kauli yako kuhusu mkasa huo na jinsi operesheni inavyoendelezwa katika juhudi za kuwatafuta walioangamia.
Kusema kweli kabisa ni masikitiko makubwa yale ambayo yamejiri hapa, kwa sababu ukiangalia leo hii hapa ni siku ya tatu tuko hapa, tumepiga kambi ili kutaka kujua hawa ndugu zetu hali yao ni vipi. Na jambo la kusikitisha pia ni kwamba mita kadhaa tu hapa kuna zaidi ya mamia ya wanajeshi ambao wako pale wangeweza kusaidia katika shughuli hii, lakini tunaona kwamba serikali haijatilia mkazo kabisa. Familia zinalalamika, hawa watu ambao wamefariki ni watu ambao wanalipa kodi, familia ni watu ambao wanalipa kodi, lakini hatuoni bidii zikifanywa za kutosha ili kuweza kutoa maiti hii. Jambo tunajiuliza, kama ingekuwa ni mzungu amefariki hapa ama ni mtu maarufu anayejulikana ameingia hapa, je, wangechukua huu muda wote? Lakini kwa nini mlala hoi ambaye ni binadamu kama wewe na mimi, mambo yanafanywa polepole bila kuhakikisha haki za hawa na familia zimeweza kupatikana? Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Pwani, Mombasa, shirika la Haki Afrika, tumeghadhabishwa sana na bidii zinazoendelea hapa. Tunaona kunafanywa kwa njia ya polepole sana na hakuwekwi bidii za kutosha.
Na unaposema kwamba tayari tunaona wapiga mbizi hata kutoka makampuni za kibinafsi, na jinsi shughuli hiyo imeanza ni siku 3, masaa zaidi ya 48 ndio waweze kuona juhudi zote. Hebu tupe, umeweza kuzungumza na baadhi ya familia natumai, na hebu tueleze hisia zao ni zipi hasa kuhusiana na swala hili. Kumbuka kwamba ni jambo ambalo limewaguza Wakenya wengi kwa jumla, wengi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini wanatazamia kuona iwapo wataweza kufanikiwa na kuopoa hizo miili miwili ya wale walioangamia.
Naam, kwanza kulingana na hali ilivyo, utajua kwamba kuna kambi ya Navy karibu tu hapa ambapo wangeweza kufika hapa wakaeleza, wakafanya hii shughuli. Jambo jingine la kusikitisha ni kwamba Kenya Ferry Services yenyewe hawana divers. Hapa niko na sheria za maritime za vile hizi feri zinafaa kuoperate. Sheria zote zimekiukwa, hakuna hata divers ambao wanaweza kusaidia, na masaa 48 ni masaa mengi sana. Hatujui hali ya ile miili hivi sasa iko vipi, na ukiangalia familia pia tumekuwa hapa tukingoja tukingoja mpaka ikabidi jana jioni tuweze kuweka mikakati ya kibinafsi. Tumeweza kuzungumza na wale divers, familia wamekubali, hata wametoa hela za kuweza kulipa ndio shughuli hizi ziweze kufanyika. Imebidi sisi wenyewe tuanze kuingilia, tukampigia mkubwa Dan Mwazo wa Kenya Ferry Services, tukazungumza na MD, tukawaambia hii shughuli iweze kufanya kazi. Kwa hivyo serikali haijachangia pakubwa. Hizi actually ni bidii za familia na baadhi ya yale mashirika kama Haki Afrika.
Tumekuwa hapa tukiwasukuma Kenya Ferry na wengine wafanye kazi yao.
Umeweza kudhibitisha kwamba iwapo familia wenyewe wameweza kulipa wale wapiga mbizi wa kibinafsi
Yes, jana tulikuwa hapa na wapiga mbizi wa kibinafsi Musa na wengineo, tukazungumza nao, hata bei tukaweza kukubaliana, wakasema lazima wapewe hela kwanza ya down payment ndio waweze kufanya kazi, kisha baadaye waweze kumaliziwa.
na wameshafika?
Yes, hao madivers wa kibinafsi wako hapa na tumehakikisha wameweza kupewa ruhusa ya kuweza kuingia kutekeleza hiyo shughuli.
Na je, wengine wote kutoka idara za serikali?
Bado hadi hivi sasa tumezungumza na mkubwa wa Kenya Ferry na tumezungumza na MD na Kenya Navy. Hao ndio watatu ambao tumekuwa tukishirikiana nao, na familia pia wamezungumza na County Commissioner. Lakini kuwaona hapa hatujawaona. Hapa tuko tu na OCS wa Likoni na watu wa Kenya Ferry. Naam.
Ni mtazamao pengine, kwa sababu kulingana na wapiga mbizi tuliweza kuzungumza nao mwendo wa asubuhi, wanasema kwamba wakianza shughuli hii ya leo kulingana na zile mitambo ama vifaa vya kuweza kutekeleza operesheni, baadhi yao wanasema hawana vifaa maalum vya kutosha. Na tulisikia jana meneja mkurugenzi katika shirika la Kenya Ferry akisema kwamba wao pia wenyewe hawana vifaa vya kutosha. Je, pengine ni mwamko mpya hasa kwa serikali ili kuweza, huu ni mradi ambao unatengewa mabilioni ya pesa kila mwaka. Je, ni mwelekeo upi unafaa kutekelezwa hasa katika Wizara ya Uchukuzi ili kuhakikisha kwamba shirika hili limeweza kupambwa na vifaa vinavyofaa ili kuweza kukabiliana vilivyo na mkasa kama huo?
Ni jambo la aibu kusema kweli kwamba kitengo cha serikali kama Kenya Ferry Services kitakuwa kina hudumu ama kinafanya kazi katika sehemu ambayo wao wenyewe tembea. Nyingi ni feri mzee sana, ziko na kutu. Hapa tunangoja tu ajali itokee. Na kusikitisha ni kwamba ajali yoyote ikitokea ni kwamba hakuna vifaa vya kuweza kushughulikia lile jambo. Hili ni jambo lazima serikali itilie mkazo. Kwa nini wananchi ambao wanalipa kodi, hawa wanaosafiri hapa wenye magari wanalipa hela ili kuweza kusafiri, lakini huduma inayopatikana hapa ni huduma ya kusikitisha sana. Na pia ukiangalia wale wakazi wa hapa kila siku hulalamika, feri imekuwa kila feri ya watu kufa na mambo kama hayo, na serikali haijatilia mkazo. Jambo tunajiuliza sisi kama wapwani, kama hii ferry service ingekuwa sehemu yoyote nyingine ya nchi, je, ingekuwa na huduma kama hii? Kwa nini iwe hapa ndio inafanya huduma ambazo ni za chini kabisa? Hata wewe ukienda kwa swimming pool kuogelea, watu 40 50 huwa hukosi life saver. Hapa tuko na maelfu ya watu wanavuka kila siku, hakuna hata mmoja ameajiriwa na Kenya Ferry Services kama life saver. Itakuwaje mambo kama hayo yaendelee na serikali iko inaangalia tu? Hiyo ni makosa makubwa sana, na hawa feri lazima wachukuliwe hatua kwa yale yametokea.
Sawa, shukran. Ndio kauli yake Hussein Khalid ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika shirika la Haki Afrika ambalo linatetea haki za binadamu, akitoa tu kauli yake kuhusu yanayoendelea hapa. Kumbuka kwamba tuliweza kutangaza hapo awali ni kwamba operesheni tayari imeanza ikiwashirikisha wapiga mbizi wa kibinafsi, na hata vile vile tuliweza kumwona dada moja kutoka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS aliweza kufika hapa akisema kwamba pia yeye ameweza kutumwa na shirika hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba amechangia ama amesaidia katika shughuli hii ya kuweza kutafuta gari hilo lililozama siku ya Jumapili likiwa na Mariam Kigendo pamoja na bintie Amanda Mutheu. Ni shughuli ambayo mtazamaji tutaweza kukita kambi hapa na tutakupasha zaidi punde tutakapopata habari kuhusu operesheni hii ya kuweza kutafuta miwili.